Waandishi wa habari, ndugu zangu wanasheria nguli, Baba Askofu Mama Sika, Mama Kula, ndugu yangu Dude, ndugu zangu wa Tanzania na hasa sauti ya Watanzania wa dunia nzima ambao sasa hivi tulipo wanatusikiliza popote pale walipo, bila kujali saa za mahali walipo, tukitambua kwamba Marekani sasa kuna states labda ni wako kwenye saa 8 usiku, wengine wako saa 10 usiku, lakini wako wanatusikiliza live kupitia Sauti ya Watanzania. Na ninalitamka hili ili yule ambaye alifikiri atawanunua waandishi wa habari wa Tanzania na kuweka kwenye boksi yale tunayozungumza, namwambia amechelewa. Dunia ya leo sio dunia yenu, lakini kwa upande mwingine mnatuonyesha mlivyo nyuma sana, na ndio maana mmeshindwa kuiendesha nchi hii. Ndugu zangu wa Tanzania, na hasa ndugu zangu waandishi wa habari, nilikuwa nimeandika hotuba yangu, lakini kwa sababu sisi tumezoeana, tulikubaliana mtu aongee freely na mwingine anayefuata anaingia kupeleka message ambayo mwenzake hakukamilisha. Sitaisoma hotuba yangu, na nina sababu ya kutokusoma hotuba yangu. Ninajua, nadhani mnajua ni msomi na si msomi wa kubabaisha. Kwa ninawasoma mpaka kwenye ubongo zenu mlioko mbele yangu, kwa kutumia psychology yangu niliyosoma miaka 7 seminari. Nikiwaangalia hapa ninawatambua kila moja alivyo. Na ndio maana siku mlipoandika hotuba yangu mkaandika tu Dr. Slaa akubali uwekezaji, mlikubali amri ya mabwana zenu. Mkitaka, haiwezekani katika akili ya kawaida. Hata mtoto wa darasa la kwanza anajua vichwa vya habari magazeti 7 yanafanana. Mtoto wa darasa la 7 anajua kwamba hii kichwa mlipewa. Hata mtihani wa darasa la 7 ukiandika, alafu wanayoandika yanafanana, ndio maana mitihani ile inafutwa. Nyewe wote mlitakiwa kufutwa kuwa waandishi. Sasa endeleeni hivyo, sisi tutawachochea Watanzania, tuwaambie kabisa Tanzania hakuna magazeti, msipoteze hela zenu kununua haya magazeti bandia. Sasa kwa kuanzia leo nasema, narudia kauli ile ile, mimi sipingi uwekezaji, na kati yetu sote hakuna anayepinga uwekezaji. Tunapinga uwekezaji kwa mkataba huu, na ndicho nilichoongea siku ile. Tunapinga uwekezaji wa wizi wenye sura ya ufisadi ndani yake, wenye mkataba ambao kwa kigezo chochote ni mbovu. Huo tutaupinga, na tutaupinga kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo nataka nifikishe message hiyo. Sasa najua kwamba kwa wale wenye nia njema saa zenu za kwenda kwenye press room zinakaribia. Sitaenda kwenye hotuba kwa undani kama nilivyopanga, nitakwenda kwenye points. Ya kwanza, ndugu zangu, ninaanza na swala la uwekezaji. Na hili kama kuna watu wa Majaliwa wanamsikiliza au Mbarawa wanamsikiliza au yule ambaye hana hata akili Msigwa akitaka aende mahakamani nitaenda kuprove.
Haiwezekani Watanzania wapotoshwe kwa kodi zetu. Msigwa tunamlipa. Na rais, naomba unapoajiri watu wako, hatutaki uajiri machawa ambao wanatumia kodi zetu. Na kila siku unatupandishia tozo kwenye simu, bei ya vyakula, kila kitu unaenda kuwalipa machawa wako. Tulikupa kazi kikatiba ili utupatie watu wa kuhudumia taifa hili kwa mujibu wa ibara ya 8 ya katiba yetu. Nina ya binafsi ya Msigwa yanayohusu siku nilipoenda Nyegezi kwenye siku ya JPM. Anajua alichonifanyia mpaka kunikatia matangazo live kwenye TBC. TBC na nyie mjitafakari, mnaendeshwa kwa kodi zetu. Na Msigwa alikuwa na communicate live kutoa maelekezo. Msifikiri hatuyajui, tunawajua A to Z. Msifikiri watu wenye kujua nchi hii ni usalama wa taifa peke yao, tunajua mengi. Ukiona kichwa nyeupe usifikiri ni kwa sababu tumeweka pumba. La pili, nimeshaanza kwa kusema uwekezaji hatuna shida, tatizo ni mkataba. Wenzangu wameeleza, sihitaji kulirudia hilo. Lakini ninalirudia hilo walilosema wenzangu kwa sababu ya Majaliwa. Nilisema Majaliwa, lakini nitaunganisha wale wote ambao wanafanana na Majaliwa, kwa maana ya Mbarawa, kwa maana ya wale wote wanaopotosha. Message yangu, nimesema hotuba yangu mkitaka baadaye mnaweza kuniomba yule anahitaji, kwa sababu sihitaji kupoteza fedha ku print alafu amwandike. Kwa hiyo anayetaka ataomba nimpelekee. Lakini hoja ya kwanza, ndugu zangu, namwomba Majaliwa ambaye tumekaa naye bungeni kwa muda mrefu wa kutosha, rafiki yangu sana na nampenda sana. Hebu nimuombe Majaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu wake, najua ni Muislamu mzuri, ajitafakari, ajitafakari, ajiulize hivi kwa kisomo chake yeye ni kuambia Watanzania hawa waliokaa hapa leo mbele wanahitaji elimu. Kama hiyo ndio akili tulionayo sasa, tunatambua kwa nini elimu yetu nchi hii imekufa. Kama kiongozi anasema wataendelea kuelimisha taifa wakati walioko ndani ya nchi wana elimu kuliko wao, wameshindwa. Unataka kuniambia Majaliwa anaweza kwenda kumwelimisha kwenye swala hili la mkataba na mengineyo Jaji Sinde Warioba? Majaliwa ana uwezo wa kwenda kumwelimisha Profesa Tibaijuka? Majaliwa ana uwezo wa kwenda kumwelimisha Profesa Shivji? Au hata line hii unayoiona hapa? Ajitafakari, asiendelee kupotosha Watanzania kwenye swala la mkataba. Tunachozungumza sisi, bandari yetu tunataka iendelezwe na tumeiendeleza siku zote na hawaisemi. Kumbukeni bandari yetu leo ina vitu vinavyoitwa Kiswahili cha berth, mimi sijui, gati. Bandari yetu leo ina gati 12. Kuna mwekezaji aliyejenga? Tumejenga wenyewe. Sasa leo unatuambiaje kwamba uwekezaji ni lazima wakati tuna gati 12 tulizojenga wenyewe? Kwa hiyo kama serikali ya Mama Samia na waziri wake mkuu wataendelea kupotosha, na sisi sasa tunaanza kuamka na tutatumia mamlaka zetu kwa mujibu ya katiba ya nchi, kwa mujibu wa sheria ambazo wenzangu wameeleza. Hiyo pointi naimalizia hapo, siendelei tena. Nataka waache upotoshaji. Swala hapa si elimu. Elimu tunayo, ndio maana tunajitokeza hadharani, tunapinga wazi kwamba mkataba ni mbovu. Elimu tunayo, tunaijua. Kama ni maksi darasani, Kama ni maksi darasani, hao watu wote walioongea hapa wanapata 100 kwa 100, ikipungua labda 99. Sasa anataka kueleza zaidi ya hapo, anataka kuwafundisha hawa, alafu atuambie anataka kuongeza nini. La pili, kwa sababu ya muda, ndugu zangu, nimesema nitaongea kwa pointi haya mambo muhimu. Wanatuambia kwamba kuna manufaa ya uwekezaji, tunamhitaji mwekezaji. Na mimi nimesema hatukatai mwekezaji, tunahitaji wawekezaji. Lakini tukumbuke hatukuichagua serikali ya Samia kutuletea wawekezaji, kwa sababu namba moja, nchi yoyote ni nchi inayolipa kodi. Kama wameshindwa kukusanya kodi kwa maendeleo yetu, watuambie. Hayo ni matakwa si ya Dr. Slaa, ni matakwa ya ibara ya 9 ya katiba yetu. Kazi ya kwanza ya serikali ni kuwaletea Watanzania wote, tena bila ubaguzi, haki sawa katika maendeleo. Kama wameshindwa, watoke hadharani kwamba tumeshindwa, sasa tulete wawekezaji. Na nawakumbusha hotuba ya Mwalimu Nyerere akiwa ukumbi wa Nkrumah aliposema ubinafsishaji, ubinafsishaji, ubinafsishaji. Sasa kama mnabinafsisha kila kitu, basi binafsisheni na magereza. Na kama mmeshindwa, mimi naongezea, binafsisha Samia na serikali. Weka makatibu wakuu kutoka nje, binafsisha. Simeshindwa. Sasa kama mmeshindwa, sisi wa Tanzania hatujashindwa. Ndio maana saa hizi tumesimama imara. Kaeni pembeni, wenye uwezo waingie. Najua maneno hayo ni makali, nimepokea vitisho, na mimi pia sio mwanasheria tu. Na juzi mwingine akasema na ubalozi wako tutachukua. Chukua sasa hivi, mimi siishi kwa ubalozi, sitaki ubalozi. Nimesema sina chama, najiamini, najua ninachosimamia. Nimesema siku zote, CCM ikifanya mema nitapongeza. Chadema ikifanya mema nitapongeza. Chama chochote kikifanya mema nitapongeza. Anayeharibu yeyote ninamsema bila kumumunya maneno, bila kuona aibu. Kwa hili hakuna aibu, tutakwenda wote. Kwa swali la uwekezaji nimeliweka hivyo. Hapa tatizo si elimu, tatizo ni mkataba mbovu. Na kama mkataba ni mbovu, hatuhitaji elimu kuhusu chochote. Sasa tafuta uje kwetu, tukae meza moja, jadilianeni na wataalamu, tutafute njia ya pamoja kutoka katika msiba huu. Ukishaingiza taifa kwenye msiba, kijiji kikiwa kwenye msiba, kinakaa chini, kinatafuta wazee wenye busara, wanakaa wanajadiliana namna gani watoke kwenye msiba huu. Taifa Samia umeliingiza kwenye msiba kwa kujua au kwa kutokujua. Na kauli hii hatuogopi kulitamka kwa sababu iko ndani ya mipaka ya mambo ambayo tunajua kisheria na kikatiba, tunajua kwamba tumesimamia nini. Jambo la tatu ambalo nataka kulizungumzia, wale wanaofikiria wasidhani sisi hatujui mipaka uwekezaji. Ndugu zangu, nina uzoefu wa kukaa bungeni miaka 15. Nimeingia bungeni mwaka 95. Nimeingia bungeni mwaka 2010 nilipogombea urais. Nimeona mikataba ya serikali yote kipindi hicho. Ninajua mema yote yaliyofanyika katika uwekezaji mzuri. Ninajua mabaya katika uwekezaji mbaya. Kwa hiyo ninapozungumza, nazungumza nikiwa na ushahidi wa kina. Natoa mifano michache tu hapa. Tulishuhudia tukilazimishwa kwamba TANESCO tumeshindwa kuiongoza, tukaleta kampuni kutoka Afrika Kusini wasaidie kuendesha kampuni yetu ya TANESCO. Wakatumia mtutu wa bunduki kuwaingiza wale watu wa Afrika Kusini waende kuingia ofisi ya TANESCO kufanya kazi.
Walishindwa. Sasa ule si ni uwekezaji? Si ulitakiwa kutuletea manufaa? Kuna mwana Tanzania yote alinufaika? Leo mnafanya kitu kile kile, kutulazimisha kwa njia ya kauli, kwa njia ya hotuba mbalimbali. Hamjachukua bunduki, lakini mmelazimisha kuingiza mkataba bungeni kwa njia za kibabe. Utashindwa kama ulivyoshindwa wa Net Group Solution, kwa sababu hakuna manufaa yoyote, kwa sababu haukuandaliwa unavyotakiwa kuandaliwa. Ndugu zangu, mkataba mkubwa, nyewe wengine ni vijana hamjui, mkataba wa kampuni ya Wright iliyokabidhiwa uendeshaji iliyobinafsishiwa reli yetu ya kati wakati ule. Mimi nilikuwa bungeni, nilipiga kelele, nikapinga mkataba ule, tukaambiwa tutapata manufaa makubwa sana, vichwa vya treni vitaletwa vipya, vina nguvu zaidi kuliko tulivyo navyo. Kuna hata moja, kama anasema uongo, atokee hata moja wa serikali aseme katika ule mkataba ni kweli yale yalikuwa ndani ya mkataba yaliletwa na wale Wahindi. Hakuna kichwa moja wala hapakuwa na chochote za ziada. Miaka miwili wale watu waliondoka, wameshindwa kwa sababu ya kulazimisha vitu. Lakini hebu tuache hayo ndugu zangu, turudi nchi hii Mungu kaibariki. Watanzania hatukuomba kuzaliwa hapa, ulijikuta hapa. Kuna watu wamezaliwa ni jangwa. Sisi tumezaliwa hapa, kila kitu kipo. Merenite nini inaitwa? Tanzanite. Hakuna nchi duniani ina kitu kinachoitwa Tanzanite, iko Tanzania peke yake. Hatukuleta mwekezaji kutoka Afrika ya Kusini. Tanzanite One. Badala ya kupata manufaa, hamjui kwamba Waafrika wafanyakazi wetu pale na wale wanaochimba kule walikuwa wanakaguliwa, wanavuliwa nguo, mwanaume mzima unatoka hata chupi huna. Huo ndio manufaa kwa Watanzania. Ndio aina ya wawekezaji tunawataka. Tuna experience. Tunapokataa uwekezaji huu ni kwa sababu tunajua uwekezaji mwingine hauna manufaa yoyote kwa Mtanzania. Badala yake tunaona mbele yake kutakuwa na maumivu kwa Watanzania. Waziri Mkuu, njoo jibu hoja hizo kwamba sisi hatuna shida na uwekezaji, lakini aina ya uwekezaji uliofanya tena kwa taratibu ambazo hazieleweki, tena kwa kuvunja sheria ya public procurement, hatujui hiyo kampuni umeitoa wapi, umeitoa mfukoni au umefanya nini? Mnavunja sheria. Hivi mnategemeaje Watanzania wafuate sheria kama nyie ndio walimu wa kuvunja sheria? Serikali ni mwalimu wa kuvunja katiba, serikali ni mwalimu wa kuvunja sheria, alafu mnataka Watanzania wafuate sheria. Mama yangu, itisha kabineti yako, angalia yale yote mliovunja, mjitathmini. Wenzangu wameongea hayo. Leo tumeachiwa mashimo. Mimi nimepita mara kadhaa pale Buzwagi. Nikipita Buzwagi machozi yananitoka. Mlima wa takataka zile zilizochimbwa kutoka chini, dhahabu wameondoka nayo. Embu andaa, angalia kijiji kilichozunguka Buzwagi, nyumba za manyasi, lakini mamilioni ya dhahabu yamechukuliwa. Mlima unauona mpaka kule. Mlima tunajua unajengwa na Mungu. Pale Kahama Buzwagi pale mlima umetengenezwa na binadamu kwa kutoa kutoka chini. Ambao hamjasafiri hamjaenda hamwezi kuelewa haya, lakini tuliotembea tunajua. Tunaachiwa hiyo milima, lakini matokeo tunaachiwa ufukara. Nimeambiwa Mwadui kwenye almasi pekee kwa Tanzania kwa sasa, sijui kama kuna maeneo mengine yamepatikana. Tunaambiwa ule mgodi almasi karibu inaisha. Kuna mtu yeyote aliyenufaika? Lakini nenda kwa nchi za wenzenu zenye akili. Mimi nimesoma, na hata ukitaka Google hapa sasa hivi, hebu ingia kwenye Google, tafuta nchi ya Norway. Miaka 40 iliyopita Norway ilikuwa maskini kama Tanzania.
Sijui kama mnajua, nimeizunguka Norway yote naijua. Maskini kama Tanzania, miaka 40 tu iliyopita. Muujiza uliotokea, Norway wakagundua mafuta, Norway wakagundua gesi, na wakapata pia utaalamu wa kutumia maji ya mserereko ile yale ya flow, ya naita ni ya gravity. Wakatengeneza umeme miaka 40. Leo Norway ni nchi kati ya nchi za juu duniani katika utajiri. Lakini walifanya nini? Wenye akili walifanya nini? Hawakubusana na mtu, walifungua akaunti ya kila mwananchi wa Norway benki, kwamba utakapofika wewe una miaka 50 ijayo, miaka 60, 70 ijayo, umekuwa mzee, huna uwezo wa kufanya kazi, au hata kama una kazi ukitaka kaa starehe, kutokana na gesi yetu, kutokana na umeme, maji yetu yanayoleta umeme, kutokana na mafuta tuliyogundua, wewe una account benki, hata usipofanya kazi una kitu kinaitwa sovereign account. Sisi tangu tumekuwa na madhahabu, tumekuwa na madini ya aina zote hapa. Kuna mtu ana account hapa? We Mtanzania leo una uhakika wa maisha yako? Na nimesema mara ya mwisho, wananchi wangu, waandishi wa habari, wengi wenu hata kulipwa hamlipwi kihalali. Na labda ndio maana mnapokea hivi vihongo vidogo vidogo, kwa sababu mnafikiri ndio mmepata maisha. Piganieni haki ili mpate mapato ya haki pia. Msikandamize Watanzania, mtapata laana. Naomba niende kwenye pointi nyingine ili niwaache. Kwa hiyo hoja nirudie. Sasa kesho andikeni tena Dr. Slaa akubali uwekezaji. Sawa. Narudia ndugu zangu, uwekezaji sawa, lakini si huu. Kukabidhi bandari ni mauaji. Kukabidhi bandari ni mauaji. Hebu pita jiji la Dar es Salaam. Kwa nini tumeweka geti? Kila nyumba sina geti. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulinzi. Bandari ndio ulinzi wetu. Hivi pale, na katika sheria aliyotaja ndugu yangu kwamba wanaenda kufanya kupeleka marekebisho bungeni, inaruhusu DP World, yaani sheria ya nchi inatengenezwa kumruhusu mgeni kufanya usafirishaji wa vitu vyake kutoka nje ya nchi. Hivyo unaruhusuje blanket? Yaani unapokaribisha wageni kwenye nchi yako, kwenye kijiji chako au mtaa wako, kila mwananchi wa mtaa huu anaingia kwenye nyumba yako. Kuna kitu cha namna hiyo duniani? Unatengeneza sheria. Au anayekuja nyumbani kwako atagonga hodi, unamjua ni nani, humjui, unampekua hata mifuko kujua huyu anaingia nyumbani kwako anaweka nini ndani ya nyumba. Ndio busara ya kawaida kwa nchi. Je, wameeleza wenzangu, hivi ikitokea hata kama ni yeye, hatugombani sisi na Rwanda, hivi yeye akiamua kupitisha silaha zikapitia hapa zikaenda kwa maadui kule Rwanda, kesho si wanakuja tugombane na sisi? Nina uzoefu mimi nikiwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu, silaha zilikuwa zinaingizwa nchini kwa jina la makanisa, na kwa sababu mimi ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu na wakati ule nilikuwa pia naratibu mambo ya CCT, wakati mwingine tulizuia. Mimi ndiye wa kwanza nchi hii ambaye nilikuwa nazuia kadi za vyama vya siasa vile vya kina Mapalala wakati ule, kwa sababu zinaingizwa kwa jina la kanisa, na mimi sikutaka kanisa lichafuliwe. Je, akiingiza mtu anapeleka, amepewa ruksa na sheria ambayo wanapeleka kina Samia, inaenda Burundi kwa adui wa Kagame, kesho Kagame anaenda kumpiga nani? Tunaenda kualika vita bila sababu. Ni watu wasio na umakini. Leo Samia yuko, Barawa yuko, Majaliwa yuko, kesho si lazima awepo. Wanatuachia matatizo sisi na vizazi vya nchi hii, si kwa ajili yao tu. Hatuwezi kukubali jambo la namna hiyo. Naomba nimalizie kwa kusema mkataba tunaupinga, tutaendelea kupinga. Sasa kama tunaupinga, kuna Mambo mawili tunafanya, wenzangu wamegusia na mimi nataka nizungumzie kwamba kwa hatua ya kwanza, elimu aliyoongelea Majaliwa aliposema Watanzania tutawaelimisha, naamini hakumaanisha kwamba yeye na mfumo wake peke yao ndio wana haki ya kuelimisha. Siamini kwamba Majaliwa na serikali yake na mfumo wao peke yao ndio wana haki ya kutoa elimu kuhusu mkataba huu. Kama hivyo sivyo, basi na sisi tuna haki ya kutoa elimu kwa Watanzania, kwa sababu wametutangazia kinachotakiwa ni elimu. Wamejadili mpaka kwenye halmashauri kuu. Halmashauri imekubali kwamba watu wapewe elimu. Sasa sisi kama Watanzania ambao ndio wenye nchi, ambao tuna haki sawa na mtu yeyote katika nchi hii, basi tumepanga utaratibu wa kutoa elimu sahihi kuhusu mkataba huu kwa Watanzania wote. Kwa kuanzia, kwa sababu hatuwezi kufikia Watanzania wote. Hatua ya kwanza, tumetafuta utaratibu wa kuwafikia Watanzania kwa njia hii. Ndio maana niliwaambia kwamba sasa hivi kuna maelfu ya watu kama sio mamilioni wanatusikiliza live, pamoja na jitihada za serikali kujaribu kuwazuia watu wasitusikilize. Nachoshukuru tu sikuona leo jitihada ya mtu kuzuia hapa, kama yuko bahati yake mbaya. Lakini kutoa elimu hatuwezi kuzuiliwa. Sasa hatua ya kwanza, elimu hii sasa inatolewa. Walichozungumza hawa wataalamu imeshakwenda dunia nzima, popote waliko Watanzania na hata wale wenye nia ya kusikiliza mgogoro huu ukoje. Na hatuna aibu, kwa sababu maangamizi yatakapotokea katika taifa hili wote tutaangamia. Anayetaka kusikiliza awe mzungu, awe nani, awe yule anayempelekea taarifa au anayempelekea hela Rais Samia, kwa sababu eti Samia anasema ni nchi ya demokrasia. Tunataka dunia ijue demokrasia hiyo ni ya maneno, iko wameikanyaga chini, iko kati yao peke yao, sio demokrasia ya wananchi. Kwa dunia ijue, la kwanza wajue kwamba kila njia sasa hivi ipo, dunia leo ni ya sayansi na hawana namna ya kutuzuia kufikia dunia nzima. La kwanza. La pili, ndugu zangu, tarehe 22 kama hatua ya kwanza, kupitia Sauti ya Watanzania ambayo ndio yaliyotuwezesha sisi kukaa hapa, na wala hii sio siri. Sauti ya Watanzania ni watu waliozaliwa Tanzania, wanaishi nchini na wengine wako ughaibuni, ambao kwa siku nyingi sana wamedai haki ya uraia baada ya kuambiwa kwamba wamepoteza uraia eti kwa sababu wamepata uraia wa nchi nyingine. Tumeshirikiana na hao na tunaungana na hao, na mimi najua maana ya uraia pacha, kwa sababu haki ya kuzaliwa mimi hata siku moja sijasikia na nyang'anywa, kwa sababu hakuna aliyeomba kuzaliwa mahali, ulijikuta tu umezaliwa. Na hata mimi nilijikuta niko Mbulu, wala sio Karatu. Karatu nimehamia. Nilijikuta tu niko nimezaliwa. Na hata nilipozaliwa, nilipopata akili, sikumuuliza mama kwa nini ulinizaa hapa na hukunizaa Marekani, kwa sababu kule kuna fursa nyingi zaidi. Ningekuwa na uwezo ningemwambia kwa nini hukunizaa Marekani. Lakini Mungu ndivyo alivyoumba binadamu. Tumezaliwa hapa, kwa haki zetu ziko hapa hapa. Kama ziko hapa hapa, tutawaelimisha Watanzania kwa kushirikiana sisi tunaoitwa Sauti ya Watanzania. Tuko kwenye mitambo na ndio maana tunaweza kuunganisha dunia nzima. Lakini ya pili, ni vizuri mkajua hao watu, msifikiri mnaweza kuwapuuza tu hivi hivi. Sauti ya Watanzania ndio iliyochanga hela kwa ajili ya kuwezesha mkutano huu. Haikutoka mfukoni mwa Dr. Slaa, sina hela hiyo ya kukodisha ukumbi. Lakini Sauti ya Watanzania ndio inayofanya pia maandalizi kwa ajili ya mkutano mkubwa tuliopanga tarehe 22 Julai, siku 10 zijazo. Siku 10 zijazo.
Tunachanga hela ili tuweze kuelimisha. Nyie mna hela zetu za kodi zetu, tozo zetu, kila kitu kile ambacho mnakusana katika nchi mnazitumia kuzunguka nchi nzima. Nyie mnaitisha vyombo vya habari, mnawanunua waandishi wa habari, mnawalazimisha waandishi wa habari kwa mamlaka tuliyowapa. Sisi hatuna hayo yote, tunajitegemea, tunatafuta fedha. Na naomba nitumie fursa hii wale Sauti ya Watanzania waliochangia, wanaoendelea kuchangia, na washukuruni sana sana kutuwezesha. Najua wanaposikia wanakasirika, watatafuta mbinu. Mtu mwenye nia njema hatafuti mbinu. Kama mwalimu alivyoandika kitabu Tujisaishe, anajisaisha, anarudi chini, anaona wapi tulikosea, tuweke mambo sawa. Na sisi tuko wazi kuweka mambo sawa, tuko tayari kushirikiana. Lakini kama hawataki kushirikiana, tutakwenda mbele kwa mbele hivyo hivyo mpaka nchi hii haki zake za kila Mtanzania zinapatikana. Rasilimali inayotakiwa kulindwa ya kila Mtanzania, ambayo ni wajibu wa kila Mtanzania, ukiwa na wewe mwandishi wa habari, ibara ya 27(1) na 27(2), wajibu wa kila Mtanzania kulinda rasilimali za nchi hii. Sasa unaandika kitu eti huelewi hata wewe. Hata mkataba huu huwezi kusoma, lakini uko tayari kupotosha. Kusoma labda unasema hujui, au kutafsiri hii lugha ya kisheria huwezi, lakini kupotosha wewe uko mwepesi, kwa sababu ya kitu kidogo labda umepewa. Kama ulifanya tu kwa kulazimishwa na kuonea huruma, kwa sababu labda una mtoto wa kutaka kumlisha, nakupa huruma. Mimi naonea sana huruma waandishi wa habari. Lakini tarehe 22 naomba mtufikishie ujumbe. Ndio maana tumewaalika, kwa sababu nyie ndio namna ya kuwafikia Watanzania walio wengi, na kamera ziko nyingi sana hapa, na sisi tumeweka, na nina kamati ambayo kazi yake kuanzia mkutano wa mwisho, kazi yake ni kuingia kwa undani kuona tulialika chombo gani, na je chombo hicho kimeturipoti namna gani. Tunaanza kuwafuatilia. Maana yake nini? Wewe chombo binafsi, inawezekana sana hatuna cha kufanya, lakini kikubwa tunachoweza ni kushawishi umma ukupuuze, usitazame taarifa yako ya habari. Hicho ndicho tunachoenda, kwa sababu hatuwezi kuendelea na nchi na hatuwezi kuendelea kubembelezana. Lakini kati yenu sina hakika, kwa sababu hamkuandika labels hapo. Kati yenu kama yuko mtu wa TBC, nawapenda sana watu wa TBC, na mimi taarifa za habari za TBC kila siku nazisikiliza. Lakini kama mtaendelea kwa utaratibu huu, na mimi nitakuwa wa kwanza kuacha na kupuuza taarifa zenu, sitaangalia tena channel yenu. Lakini nitawashauri pia na kuwashawishi wa Tanzania waache kuwatazama. Na sitaishia hapo, tutapiga kelele, tutatumia njia zote zinazowezekana tuzuie hela za serikali ambazo chanzo chake ni kodi zetu, mapato yanayotokana na jasho la Watanzania wote, alafu unaitumia wewe kwa ajili ya kufanya kazi ya chama kimoja cha siasa. Mjitafakari watu wa TBC. Sina hakika kama kuna kingine cha chombo cha serikali. Nadhani ni hivyo tu kwa nchi hii. Kwa kumalizia, naomba mtusaidie kuwasiliana na Watanzania. Tarehe 22 tutakuwa na mkutano mkubwa sana wa hadhara, na kwa hili kwanza niwaambie maandalizi yanaendelea vizuri. Uwanja tutawajulisha mbele ya safari, kwa sababu tunaangalia uwezekano wa viwanja kadhaa, kwa sababu ni mkutano wa kwanza, kuna factors nyingi tunazoangalia. Tumekwenda detail sana kuangalia, kwa mfano majimbo tunajua yako matano, lakini tukagundua majimbo yanatofautiana kwa idadi ya mitaa, na ili tupate watu wengi lazima tuende kwenye ile jimbo ambalo ina mitaa mingi zaidi. Kwa hiyo tutaangalia viwanja ambavyo viko karibu sana na Watanzania wengi. Huko ndiko tutakakoenda. Uwezekano wa kwanza ni Zakhem, Temeke, uwezekano wa pili Tanganyika Packers, uwezekano wa tatu pale katikati kabla ya kwenda airport kuna eneo pale lakini si kubwa sana.
Na tunategemea uwanja mkubwa ambao utakuwa na. Sasa nimetamka haya hadharani nikitambua kwamba kuna hila huwa zinatumika. Unapopeleka ile barua polisi, wanakuja kuna chama kilikwisha kuomba mkutano. Polisi tuwe na mapenzi mema kwa nchi yetu. Tunachokipigania tukizungumza Watanzania ni pamoja na wewe askari ambaye hata nguo zako leo, tazama, pita barabarani, tunaona maaskari. Enzi zangu askari kukutana naye suruali yake tu ule mstari wa pasi unakukata. Unajua ni kwa sababu gani? Zile kaki za polisi, Madeleka ameondoka, angekuwepo angetuambia yeye ilikuwa polisi. Wanaweka wanga. Siku hizi askari hata wanga hawapewi. Haya yote ni kwa sababu nchi imefilisika. Kwa tunachopigania ni maslahi wa Tanzania wote, ikiwemo ndugu zetu maaskari wa polisi, maaskari wa usalama wa taifa, maaskari wa vikosi vyote ikiwemo jeshi la wananchi. Kwa hiyo tuungane tufike wote siku hiyo ya tarehe 22. Naomba mtufikishie ujumbe. Lakini kwa wale watakao kuwa wananisikiliza, naomba kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya mitandao yoyote ambayo mnaweza kutumia, pelekeaneni ujumbe kwamba siku ya tarehe 22 kutakuwa na mkutano mkubwa wa kukata na shoka, na tumeweka huduma zote pale ambapo tutakuwa tumeweka kambi yetu siku hiyo, na tunategemea watu kuanzia 50,000 kwenda watu 500,000. Ni mkutano mkubwa wa hadhara, na siku hiyo hizi risasi mlizozisikia leo zitaongezeka. Kutakuwa na washiriki wanasheria kama mlivyopata, kuna viongozi wa madhehebu ya dini, leo mmemwona mmoja, lakini siku hiyo watashiriki wengi. Kutakuwa na vyama vya siasa vile vikubwa, vyote tumevialika. Swala la kuja na kutokuja hatujui, ni wale ambao wana nia njema na rasilimali za nchi watakuja, wasiokuja hatuwezi kuwalazimisha. Lakini la mwisho, nadhani ni kitu kikubwa zaidi katika kuandaa na kulinda rasilimali zetu. Tunaomba ushirikiano wa kila mmoja wetu, sisi tulioko hapa, wale walioko nyumbani, wale walioko Ulaya, kila mmoja atumie njia zake za kufikisha ujumbe kwa jirani yake. Na hata siku ya mkutano tarehe 22 Jumamosi, siku 10 kuanzia leo, Jumamosi, pita kwa rafiki yako, mshike mkono, mnakuja wote tupate hii hazina ya elimu tuliyoipata kutoka kwa hizi risasi kubwa au hizi bunduki kubwa, hawa ndugu zetu pamoja na wale ambao leo hamjawasikia. Naomba niwashukuru, najua mna muda wa kwenda sasa kwenye press, lakini narudia, yule ambaye anataka, wale waratibu wenu wanaweza waratibu wa kwetu wanaweza kuwapatia email yangu, alafu anaitaka aombe, nitamtumia written statement yangu. Kama utaandika sawa, kama utaandika, lakini mimi nimetimiza wajibu wa kukuandalia. Na
Hello, welcome back. JEB Village, what country are you watching from? Today we will show you Africans who eat fish with electricity. African life in the village. They cook good fish, but with electricity. Have you ever eaten it? It's really strange, but it's nice because they eat happily and they also feel the whole world is theirs. It's amazing that this African community uses the same culture of believing that food cooked by a beautiful black woman is tastier, and men like to marry black women because they grow hotter in the country. What are your cultures? After cooking, they must be called old people so that they can eat here. What you are looking at is a fish with electricity being cooked. These fish are found in a well in Tanzania, Africa. The African community prepares food together. They sit and eat. When they start to eat, they eat with love and solidarity. They like to eat fish and other things. Surprisingly, this community believes that black women are the most popular for men to visit cities with black women because they believe that these women are hotter. For example, if you look at this girl who cooks, she is a black girl. Because they like women like this, they believe that a girl like this, her food will be tastier because she cooks more calmly.
And when she cooks, she cooks with a beautiful smile. Many people like girls like this more. Men collect cows and visiting families with daughters who are getting married. The surprising thing is that these fish are famous for their sweetness, even though they are electric fish. These fish are found in Tanzania, mainland Africa. Very attractive. If you look at her like this one who cooks, she is really beautiful. Africa is famous for having very beautiful women. Have you ever been to Africa? If you haven't been, tell us what country you are watching us from. Please count. Scrub Channel. There's so many things today. In addition to having good food, the African environment is attractive because the climate is calmer, which causes African people to be beautiful and have softer skin than other continents. If you consider the African environment, it is an environment that encounters rain frequently, but also far from encountering a lot of rain to meet the sun with great calmness, the sun that does not hurt, because many deserts are not found in Africa, but are found in other continents. Look at the many attractions found in this video. These are pots that are found only in Africa, but apart from being stuck in a pot, he uses it to move. It is a natural handle. He cuts a tree with two horns and holds the pot while moving maize grain that is very nutritious for men. But this grain is famous for children so that they can gain intelligence and women to find the strength to work. It should be remembered that in Africa, women do most of the housework and men go to find income to meet the family. Welcome to our channel to learn many things. We ask you to comment and let us know under we will see what nation will happen.